Bwana Kisugu, kwema ndugu yangu?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah. Tuko salama na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Muumba aliumba mbingu na ardhi.
Safari imeenda vizuri kabisa.
Ya, safari imeenda vizuri, safari ilikuwa ndefu. Dar es Salaam Mbeya, Mbeya tu Arusha. Sio safari ndogo, ni safari ndefu sana. Dar es Salaam tu Mbeya zaidi ya kilomita 900 na something. Mbeya tu Arusha zaidi ya kilomita 1000 na something. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Muumba mbingu na ardhi, tumekwenda salama, tumerejea salama. Lakini Ngwale, lazima nikwambie kilichofurahisha zaidi, kile ambacho tulikuwa tunakifuata tumekipata. Tumekwenda Mbeya, tulikuwa tunahitaji point 3 dhidi ya Mbeya City. Tunawapongeza wachezaji wetu wamepambana, tumepata point 3. Tumetoka Mbeya kuja Arusha, tunawapongeza wachezaji wetu nia na mazumuni kuona namna ambavyo tuna qualify katika mashindano ya CRDB Federation Cup kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivi nazungumza nanyi waandishi wa habari, mnajua tayari Simba ameshatangulia au ameshafika fainali ya shirikisho ya CRDB. Tulikuwa tunaitamani sana, tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana, takriban miaka 5 tunafika nusu fainali, lakini tunashindwa kutoboa kwenda fainali. Nakumbuka mwaka wa kwanza tunakwenda nusu fainali, watani zetu Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Faisal Salum Feitoto anapiga katikati ya uwanja, wanatuondoa Yanga katika nusu fainali. Tukatoka hapo tukapambana tena tukaingia nusu fainali, tukaenda kucheza dhidi ya Azam Football Club kule Lindi, lakini kwa bahati mbaya tukatolewa katika yale mashindano. Mara yetu ya tatu tukaenda kucheza na Singida Black Star nusu fainali, tukatolewa na Singida Black Star. Mimi naamini ilikuwa mwaka jana, sijui mwaka juzi. Lakini yote kwa yote tunawapongeza mwaka huu kwa kwenda fainali ya shirikisho, lakini bado tunawaambia wachezaji wa Simba wana deni. Moja, sababu gani tunasema kuwa na deni? Nia na mazumuni kuona namna ambavyo malengo ya Simba kama timu kubwa yanakwenda kutimia. Lengo la kwanza la timu kubwa kuona namna ambavyo anakwenda kubeba nini? Ubingwa. Tunawaambia wachezaji wa Simba tunahitaji ubingwa wa shirikisho.
Kisugu ameonekana analia bwana.
Yes, ni kweli. Machozi yalinitoka sana, lakini bado nasononeka. Hakuna jambo jema na jambo zuri kwenye timu, hususan kwenye Kuna muda mwingine unaweza ukalala ukaota ndoto, kumbe ndoto ikaja ikafanyaje? Ikapotea. Naamini nilichokuwa nawaza kilikuwa ndoto. Baada ya kuamka asubuhi kuamini kwamba kile ndoto, maana yake machozi lazima yafanyaje? Yamenitoka. Mimi nimelia.
Umelia.
Kama laiti kungekuwa na uwezo, nasikilizwa na Azam Football Club, nikawaangukia na kuwapigia magoti, watu wachie Yanga wairejeshe tena kwenda kucheza fainali, basi ikiwezekana Azam wafanye hilo. Yaani ikiwezekana Azam, mimi nawapigia magoti, ile nafasi walioipata kwenda wao fainali wamteue Dar es Salaam Young Africans awawakilishe kuja kucheza nini fainali, ili ndoto ya Kisugu ikakamilike. Yako maneno mengi yanasemwa. Baadhi ya ndugu zangu wa Simba wanasema Na baadhi ya watu wa Yanga wanafanyaje? Wanasema. Lakini msemo huu wana Simba ndio wanasema sana. Wanasema Yanga ametukimbia. Ndivyo? Lakini niwaambie wana Simba, Yanga hajatukimbia. Yanga mbovu. Yanga uwezo umeshuka. Yanga ile sio Yanga hii. Performance ya Yanga imeshuka kwa 70%. Yes. Vuta taswira miaka miwili iliyopita ya Yanga. Unachezaje na Azam? Japokuwa Azam imemalika. Dakika 50 Azam wako pungufu. Na mwisho wa siku unafungwa ngware. Mchezaji wa Azam anapewa kadi dakika ya 70. 70 kwenda 90 kuna ngapi? 20 difference. Ongeza 30. Alafu chukua 20 ongeza na 30 inakuwa ngapi? Azam pungufu. Kuna msemo unasema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Akili ya kocha wa Yanga haiwezi kuongoza akili ya kocha nani? Wa Azam. Mbingu na ardhi. Nendeni mkaangalie kwenye ile mechi. Mchezaji wa Azam anapewa red card. Angalia namna Ibenge anavyokwenda kufanya sabu. Anakwenda kufanya vitu viwili kitaalamu kwenye pitch. Anamuingiza Lawi kwa kwenda kuongeza kwenye defense, anamuingiza ndugu yangu Sereri kwa kwenda kuongeza kwenda kushambulia. Hii ni akili kubwa. Unajua nitoke nje ya mada. Mimi Mzaramo, mimi Mdengereko. Lakini moja katika watani wangu wa Nyamwezi, siku moja ukatokea msiba kwetu. Wakati tunataka kwenda kuzika, Mnyamwezi akaja kuzuia. Akasema mwendi kuzika mpaka mnipe hela. Tukamwambia kwa nini tukupe hela? Akasema huyu ndugu yenu nahitaji nimwombee mimi mtani kwa sababu huyu alikuwa mlevi. Sasa ili mimi nimwombee mtani, nipeni hela. Lakini tunalia. Kakaangu anayependa Yanga atanisamehe. Nasoro Mali Mikoi, kakaangu wa kwanza kuzaliwa sana. Japokuwa na uyanga wake, kwa sababu amechagua Yanga, mimi simuogopi. Ukiachia kaka, ukija kwenye Yanga akili zake zimepungua, kwa sababu huku nasimama kama mtani wake. Yenye akili moja tu alipata mtoto wetu wa kiume kwenda kumwita Faisal. Sasa ukirudi, yule mtani alikuwa kwenye utani, lakini alikuwa kwenye ukweli. Mimi nasimama kwenye utani, lakini nasimama kwenye ukweli. Moja, performance ya Yanga kushuka haina mwalimu aliyokuwa naye. Nakupa cha pili, Katambala wakati anaingia, moja katika wachezaji ambao waliocheza dakika chache Katambala, ndivyo sivyo? Lakini angalia, ndo mmoja mchezaji ambaye anaongoza Ibenge kuongea naye mara nyingi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote, akawa anamwambia usiame, stiki kwenye box, kaa nao, akijua kwa sababu Katambala ni mrefu na baki kwenda kustiki, lazima Baka hawezi kuondoka, lazima nani hawezi kuondoka, captain wao nani, lazima watabaki watu wawili, watabaki na Katambala. Kwa hiyo kwenye 10 ukitoa watu wawili wanabaki wangapi? Wanane. Kwenye 9 ukitoa mtu mmoja kwenye 10 ukitoa mtu mmoja baki wangapi? Wanane. Kwa hiyo kwenye difference wanakuwa wako sawa sawa, kwa maana Yanga na Azam inaonekana kitaalamu Azam hawajafanyaje? Hawajapungua. Kwa sababu kuna mtu mmoja bado anasimama na watu wawili katika pengo la mtu mmoja aliyepungua. Hilo tunajua sisi watu ambao tunasoma mpira.
Wanasema ile ni nusu finali yenyewe, ile nyingine ilikuwa ni maigizo.
Maneno yapo na ataendelea kuwepo. Lakini mimi nataka niwaambie, kuna watu wanasema Simba na Coast ilikuwa nini? Maigizo. Moja katika watu ambao tuwasemee wanaosema, moja katika timu ambazo zimesababisha Simba kuto kupata ubingwa wa ligi NBC mwaka jana, Coastal Union ya Tanga. Umbe Ngwale, unakumbuka kwa nini uliuliza swali?
Coast Union ya Tanga.